Sumado. Bwana, nimekosea nimepatia?
Umepatia mjomba.
Nimepatia. Video Boy unamjua kweli?
Video Boy namsikia ila sijakutana naye ndo na.
Ndo mimi hapa basi. Nipe comment yangu kwenye muziki wenu ninapoubeba.
Yeah. Ya, unatupambania mpaka hapa tuone, yani mziki wa sasa ushakuadili mpaka dakika hii hapa. Yaani kila show tunayotoa lazima iende yani, afu nayo
Nimetoka Bongo nimewafuata nyie.
basi tunafanya kazi nzuri mpaka madola sisi, kwani MC tunapiga show ngapi mpaka hujampata?
Ah, nawafuata wote wanangu hao. Bwana okay, tuzungumzie usiku wa leo wa Jetty MC unaozungumziaje?
Ila inategemea. Yeah. Big idea, mtu katumia akili mpaka kufikia hapa. Na mwenyewe uzuri wake kila sehemu anamjua, kama jana katoka Mtwara kupiga show. Lazima ajitengenezee naye mazingira ili ulaji wake uwe mrahisi.
Bwana, umekuwa ni msanii ambaye cha kwanza unafanya vizuri sana katika blog yangu. Maana nimetoka kuangalia download hapo, zipo nyingi sana. Maana kila nyimbo yako mtu anasema download kupitia videoboy.com. Maana mtu anasema jamaa anajitahidi sana, naomba uendelee kupambania. Na kitu ambacho wasanii wa Singeli nawasifia, nasikia mna kitu mnaitwa umoja. Naombeni sana umoja wenu mzidishe, maana mnapofanya vizuri wasanii wa Singeli, maana yake upande wa Morogoro, maana yake mjue kabisa kuna watu wanatamani kufika sehemu ambayo mmefika nyie. Mnatambua hilo jambo, si ndio? Kingine cha kuzungumzia, unazungumziaje muziki wa Singeli kipande hiki cha Morogoro?
Sasa hivi Morogoro mziki wa Singeli umekuwa ushindani tofauti na mwanzo. Yaani kama kila mtu mwenzie kaenda Dar naye anategemea lini hata katika show ijayo inayofuatia aende Dar.
Okay.
Maana Morogoro tunaenda Dar chache.
Nakumbuka mara mwisho tulikutana Longoni kwenye show ya Fido.
Fido Festival.
Nilikuwa juu pale nikasema, kwa sababu ndugu yangu Jeti akaniambia blaza, nakuomba utokee katika uzinduzi wa video. Nikasema hawa jamaa si wakamati leo, maana nilianza kwa Dulla Makabila Mbagala, ulisikia ile issue? Nilianza Mbagala nikaenda Longoni, nikasema hawa jamaa nitaabana maswali yangu. Ni msanii gani wa Singeli kipande cha Dar es Salaam ambaye unashirikiana kwa mambo mengi sana, ambaye yani mnashirikiana kama mawazo kiusanii, msanii gani ambaye kwa Dar es Salaam? Nitaje mmoja tu.
Ya, mi sana sana da mi wanangu mzee wa Bwaksi, Jeusi au mimi ndo wanangu, yani hata ngija.
Nakumbuka kama mara mwisho ulipanda na nani? Macho Macho.
Mara mwisho alipanda na nani na Laizako, sio mimi.
Haya, pana zako eh?
Tip Top alipanda naye maana yule ndio upo kwenye lebo ya Macho Macho.
Ah, okay kule.
Mimi sina lebo mpaka sasa hivi.
Okay. Naomba basi utupe laza kidogo nzeni kwamba niweze kuipeleka mjini TikTok. Kipengele kitamu hiko. Ah, tupe laza kidogo ndugu yangu Sumado.
Usinikonyeze demu wangu yuko hapa hapa. Sinishike bega demu wangu yuko hapa hapa. Usinombe namba chulangu yuko hapa hapa. We dada usintie ubaya, usintie ubaya, usintie ubaya.
Bwana, tukutane ndani. Kuna balaa gani huko?
Kinda ponda ua.
Umekuja na geng yako nzima?
Hapo kwenye sauna mlangoni mizozo, unatoka DJ na MC, hata kuna kazi gani?
Ah, natumaini geng yako nzima mtakutana ndani huko.
Hawezi akaingia mtu.
Mabarafu pale, kesho tukutane TikTok na YouTube.
Umeona show za Dar? Mtu anakuja hata na costa nzima na watu wanaingia. Ila kwa Morogoro kwa bado hatujatalamka ni.
Kwa sababu Morogoro kitu ambacho nimekiona, manake mziki huu, manake ufahamu mkubwa sana ndio sasa hivi imezidi. Ujue wasanii kuna kitu kimoja ambacho wanakishindwa kukifanya. Baadhi ya wasanii hawana umoja. Lakini nyie wasanii wa Morogoro nimeona mna umoja mkubwa sana kutokana na vipi? Show nyingi sana za Dar es Salaam kuanza kwake saa 8 saa 9. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini sasa hivi nimefika hapa toka saa 12 watu naona umati upo mwingi sana.
Alafu kingine watu tuna show mbili leo. Je, kwamba tupo na jambo lake kutoka tunaenda Mtoni Bar.
Ipo sehemu gani?
Ipo kule town kabisa kule mjini kule ambapo Morogoro karibia na njia ya Dar zamani.
Nani J Combat? Tutakutana. Nitampigia simu. Yaani niliona message yake akisema sijaanza sijampigia maana kumbe kuna jambo lake. Bali ndio tupo pamoja sana mwana.
Umetisha.
Hapo.